Tupe maneno msemaji.
Naongea msemaji wa wanamuziki Tanzania, sio mkoa wala wilaya.
Tanzania.
Wana muziki Tanzania, kazi inaendelea.
Tanzania. Iendelee.
Hatoki mtu hapo.
Tunakusikiza msemaji.
Ndio, ndio.
Tuzo hizi.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Steve Nyerere. Nadhani unafahamu kumekuwepo na sakata moja zito sana, kumekuwepo na vuta ni kuvute, sintofahamu, timbwili, zengwe na majibizano ya hapa na pale kati ya kamati ya wasanii na pia vile vile na upande wa wasanii wenyewe. Sasa ni kwamba aliteuliwa Steve Nyerere kuwa kama msemaji wa kamati ya bodi ya wasanii hapa Tanzania. Nazungumzia wasanii wanamuziki, sio wasanii kwa ujumla. Hapa nazungumzia wanamuziki, kitu ambacho kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava bwana hawakupendezwa nacho kutokana na kwamba wamekuwa na vigezo vyao. Kwanza kabisa wamezungumzia issue ya kitaalam zaidi, kiuweledi na vitu vingine kama hivyo. Wamedai kwamba Steve Nyerere kwanza kabisa elimu haitoshi, na pia vile vile ukiangalia hata tu ukizungumzia tu ile physical appearance ya Steve haifiti kuwa kama msemaji wa wanamuziki wa Tanzania, kwa sababu kuna vitu vingi sana vitamshinda Steve Nyerere huko mbeleni. Wanadai kwamba kwa mujibu wa hii tasnia ilivyo ya wanamuziki sasa hivi wanataka kuipeleka tasnia yao kimataifa. Hivyo basi Steve Nyerere itakuwa ni ngumu kufanya hivyo kutokana na kwamba kuna vitu vingi sana havifahamu ambavyo wasanii wanahitaji kuviwasilisha katika jamii na kupeleka ushindani duniani. Na pia vile vile wakagusia issue ya lugha ambayo pia ni tatizo kwa Steve Nyerere. So Steve Nyerere bwana ameandamwa sana na wamemzungumzia watu wasanii wengi sana walizungumza, na hiyo clip nilikuletea hata jana hapa katika channel yetu, uliona wasanii kama vile kina Mwana FA, Kalapina, bila kumsahau Wakazi na wengine wengi wamekuwa wakipinga kuhusiana na suala hilo la Steve Nyerere bwana kwenda kufanya hiyo issue ya kuwekwa kama msemaji. Lakini pia vile vile kwa upande wa uongozi wa kabineti hiyo ya wasanii wanamuziki wamezungumza pia la kwao, wamedai kwamba walikuwa wanatafuta mtu ambaye atakuwa msemaji, sio mfanya maamuzi, bali ni msemaji tu kwa ajili ya kwenda kuzungumza kile ambacho wanachokitaka kifike kwa jamii. Sasa wameona kwamba Steve Nyerere anafiti kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuzungumza na sekta zote za muziki, aina zote, genre zote za muziki, iwe singeli, taarabu, dance, hip hop, bongo flavor na miziki yote wameona kwamba Steve Nyerere anafiti. So hivyo ndio vigezo ambavyo wao walivitumia. Lakini kwa upande wa wasanii wa bongo flavor hususan hip hop wamemkataa kabisa. Hata Diamond Platnumz naye pia alipaza sauti kuzungumzia hilo swala na alimlaumu sana Fid Q ambaye ni katibu wa hiyo cabinet kwamba amefanya kitu ambacho cha kushangaza watu wengi sana na amejishushia hata hadhi kumchagua Steve Nyerere. Sasa Steve bwana leo amefanya conference na waandishi wa habari na amezungumzia hiyo issue. Bwana Steve amezungumza kwa ukali, ameelezea ametoa nyongo, amezungumza yote yaliyopo moyoni mwake kuhusiana na issue hiyo, kwa sababu jana katika kikao ambacho nilikupostia hapa katika channel yetu ni kwamba Steve Nyerere bwana alipewa masaa 48, yani Mwana FA aliwapa masaa 48 wamtoe katika uongozi ambao umempatia Steve Nyerere, wamtoe katika uongozi huo. Kitu ambacho Steve leo amejibu na amesema kwamba kwanza kabisa hawezi akatolewa kihunihuni, hiyo moja, na pia vile vile ukizingatia amesema kwamba yeye hayo masaa 48 hawezi akatolewa kihunihuni na Mwana FA. Of course Mwana FA ndo alizungumza hiyo kauli ya kutoa masaa 48 Steve Nyerere atolewe katika uongozi huo by hiyo kabineti ambayo katibu ni Fid Q. So Steve bwana amepinga hilo swala, hatotoka, na amesema kwamba ametoa majibu mazito.
Mimi siwezi.
Amezungumza hivyo ambapo msemaji wa shirikisho la mziki nchini Tanzania Steve Nyerere akiwa katika kikao cha waandishi wa habari leo amejibu baadhi ya hoja na maombi yaliyotolewa jana kuhusiana na uteuzi wake, ikiwemo ombi la mbunge wa Muheza Tanga na mwanamuziki wa hip hop ambaye na pia vile vile mwanamuziki wa hip hop ambaye alitoa masaa 48 kwa shirikisho kujua na Kuja na majibu kuhusiana na uteuzi wa Steve Nyerere. Mbali na hilo pia vile vile Steve Nyerere na yeye pia leo katika kikao ambacho amekifanya na waandishi wa habari kujibu hoja ambazo zilizungumzwa jana katika kikao cha wasanii pale Palm Village, ni kwamba Steve Nyerere bwana na yeye pia ametoa masaa 48 kwa mbunge na huyo Mwana FA kwamba kuomba radhi kwa shirikisho la mziki na yeye pia kufuatia kauli yake ambayo ameitoa siku hiyo ya jana. Hebu msikilize kidogo hapa, ambapo hizi clip bwana leo zimetrend sana. Nataka umsikilize kidogo hapa Steve Nyerere mwenyewe.
Huwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko. Eti uning'oe kihuni tu umekuja natoa masaa 48 huyu. Pua, masaa
Ya, hiyo ilikuwa ni kauli mojawapo ambayo ameitoa Steve Nyerere, lakini ni kauli nyingi sana amezungumza ambapo zimewashangaza watu wengi sana bwana Steve pia vile vile hajapendezwa na vitu ambavyo vimezungumzwa siku ya jana wakati wasanii walivyoonana kwa ajili ya kuzungumzia swala hilo. Hebu msikilize tena hapa.
Masaa 48. Tena hili niko serious nalo. Nikirudi hapa patachimbika. Nampa masaa 48 awaombe radhi. Awaombe radhi wale wote aliowafedhehesha.
Ya, so Mwana FA bwana amepewa masaa 48 na Steve Nyerere aombe radhi kwa watu wote ambao wamewafedhehesha. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba ukiachana na hilo, ukiachana na hiyo issue ya masaa 48, Steve bwana amezungumza vitu vingi sana.
Toki kwa masaa 40.
Na amedai kwamba kuhusiana na kauli ya Mwana FA kwamba atoke ndani ya masaa 48, Steve ameijibu directly kwamba yeye hatotoka. Amesema kabisa kwamba mimi sitoki ndani ya hayo masaa 48 aliyosema.
Sitoki kwa masaa 48 ya mtu tu kwa utashi wake. Akafanya masaa 48 huko.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Steve Nyerere, lakini kuna kauli nyingi sana ambazo amezizungumza Steve Nyerere ukiachana na hiyo issue ya Ang'oki Kiuni masaa 48 akamfanyia bibi yake na vitu vingine kama hivyo. Steve bwana amezungumza vitu vingi sana ambavyo vimewaacha watu wengi sana mdomo wazi na vimewafurahisha baadhi ya watu kutokana na msimamo alionao, na pia vile vile vimewakera baadhi ya watu ambao wanaona kama vile Steve anang'ang'ania madaraka.
Ndugu zangu, yaliyoongelewa jana ni maoni ya wengine ambao hata kwenye vyama vyao hawajajiandikisha.
Naam, amesema hivyo pia Steve.
Na niombe wale wote yale maoni yao shirikisho limeyachukua.
Ya, so hayo yalikuwa ni maneno ya Steve Nyerere, na pia vile vile katika hoja zote ambazo Steve amezizungumza bwana ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee hapa pia vile vile comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiyo issue ambayo imekuwa sasa hivi ni issue nzito sana kiukweli. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa ameandika kwamba na huyu ndio maana wanasema kwamba hafai kuwa kiongozi. Sasa kiongozi gani anaongea hivi? Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba du, Steve ameamua kuongea vitu kama hivi. Kuna mtu hapa anaitwa Miss MC Rick Mchome amesema kwamba bwana hivi kwa nini unasumbua au tukujazie mzigo? Ameandika hivyo, hatujaelewa, sijaelewa alikuwa anamaanisha nini. Lakini Juma Love 31 amesema kwamba tatizo nimegundua kuna uchama, lengo la shirikisho kumteua Steve cause yupo CCM, itakuwa rahisi kuunganisha chama, kuungana na chama cha serikali. Bongo Flava wanataka mtu mwenye vigezo. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hili swala na majibu ambayo ameyatoa Steve kwa Mwana FA, ambaye jana ndiye aliwasilisha hoja zaidi kuhusiana na issue ya matakwa ya wasanii kwamba wamtake Steve Nyerere awe kama msemaji wa shirikisho la chama cha wanamuziki hapa Tanzania. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.